Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Shukrani Josephine Maxime kwa taarifa hiyo. Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara Christina Mndeme ameridhishwa na ujenzi wa jengo la uzio wa kaburi la aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, huku akiwataka Watanzania kupuuza upotoshwaji ulioenea kwenye mitandao ya kijamii. Tujiunge na mwandishi wetu Cosmas Makongo kwa taarifa zaidi.
Amebainisha hayo mjini Chato baada ya kudhuru kaburi la aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hayati Daktari John Pombe Magufuli, akiwa ameambatana na wajumbe wa sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa, akiwemo katibu itikadi, siasa na uenezi Shaka Hamdu na katibu neki siasa na uhusiano wa kimataifa Kanali mstaafu Gemela Lubinga. Kwa pamoja wametumia muda mfupi kumwombea hayati Daktari John Pombe Magufuli aliyepoteza maisha miezi 2 iliyopita.
Kinachosikitisha, watu wenye nia mbaya na malengo mabaya na nchi hii wameamua kuchafua katika mitandao ya kijamii na kueneza upotoshaji dhidi ya eneo hili ambalo amelala mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Chama cha Mapinduzi kinasema puuzeni uvumi huu ambao hauna malengo mazuri. Kwa pamoja tuoneshe mshikamano na umoja wetu. Tumrudie Mungu, tumuombee mpendwa wetu na tuiombee serikali yetu na tuiombee familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Aidha, amepongeza serikali ya awamu ya sita kwa kumwenzi hayati Daktari John Pombe Magufuli kwa vitendo, ikiwemo kusimamia ujenzi wa uzio wa kaburi, huku miradi ya maendeleo ya jamii iliyoanzishwa ikitekelezwa kwa kasi kubwa.
Tuendelee kumwombea mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini tumwombee rais wetu wa awamu ya sita, na sisi wasaidizi wake muendelee kutuombea bila kuchoka, ili nchi hii sasa tuendelee kusimamia maendeleo ya Watanzania. Umoja na mshikamano aliyouacha hayati Dr. John Pombe Magufuli tuendelee kumuenzi kwa vitendo. Raha ya milele umpe Bwana. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli apumzike kwa amani.
Amina. Awali akitoa taarifa ya ujenzi, mkuu wa wilaya Chato Mhandisi Charles Kabeo amesema ujenzi wa jengo la uzio wa kaburi hayati Daktari John Pombe Magufuli upo hatua ya ukamilishaji.
Lile eneo ambalo lilikuwa ni la kaburi, sehemu ile yenyewe tuliweza kuzungushia mabati kwa lengo kwamba tunapoanza kujenga jengo letu hili, basi sehemu ile tuweze kuhifadhi vizuri ili isije katokea labda kama kuna bati, labda kuna mbao au kuna misumari ya kuweza kudondokea kwenye kaburi. Lakini tunasikitika tunakuweza kuona kwamba baadhi ya watu wengine wanakuwa wanaeneza vitu ambavyo sio vya ukweli.
Mtazamaji, nyuma yangu ndiyo nyumba alipohifadhiwa hayati Daktari John Pombe Magufuli. Kutoka wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, Cosmas Makongo, Channel 10.
Shukrani sana Cosmas Makongo kwa taarifa hiyo. Leo ni siku ya shinikizo la juu la damu ambapo Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku maalumu ya utoaji wa elimu ya afya ya shinikizo la damu, huku idadi ya wagonjwa nchini ikipanda kwa kasi. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu.
Katika mahojiano maalum na Channel 10 jijini Dar es Salaam iliyotembelea kambi ya upimaji wa afya ya moyo iliyoandaliwa na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo Dr. Samuel Rweyemamu amesema kwamba tafiti zinaonyesha kuwa hapa nchini katika maeneo mbalimbali wagonjwa wa shinikizo la damu wamekuwa wakiongezeka kwa kasi. Akitolea mfano, daktari huyo amesema utafiti uliofanyika Simanjiro umeonyesha kuwa asilimia 29 ya waliokwenda kupata huduma walibainika kuwa na tatizo hilo.
Wakati hospitali ya mkoa wa Songea, asilimia 64 waliojitokeza walibainika kuwa na tatizo la shinikizo la damu, huku asilimia 70 ya wagonjwa wanaokwenda kupata matibabu katika taasisi ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam wamebainika kuwa na tatizo hilo. Dr. Rweyemamu ambaye ni bingwa wa magonjwa ya moyo JKCI anataja sababu zinazochangia takwimu za ugonjwa huo kuongezeka kwa kasi hapa nchini.
Uvutaji wa sigara, unhealthy diet, pombe, sedentary life, lakini pia ni sahau chumvi. Watu wengine wanapenda kuongeza chumvi kwenye chakula. Ulaji wa chumvi ambayo tunaita added salt inaongeza sana pressure, na hasa kwa Waafrika kuliko wazungu. Sisi tuna miili yetu ilivyotengenezwa, tunasema ni salt retention. Tuna gene genetic ambayo ni inasababisha chumvi iweze kukaa kwenye mwili wetu sana. Sasa vitu hivyo vinaweza ukaviepukika. Sio lazima ule chumvi, ongeze chumvi, sio lazima unywe soda, sio lazima ule rambaramba barabarani. Unaweza kama kufanya mazoezi kupunguza uzito wako mwenyewe.
Dr. Rweyemamu anatoa ushauri gani kwa serikali na wananchi?
Kama ilivyo sigara, wanaandika maandishi madogo, vuta sigara ni hatari kwa afya yako. Yawe maandishi makubwa, ujue ukivuta sigara itakuua mwisho wa siku. Sasa na kwenye vinywaji vya yenye sukari, kwenye rambaramba waandike ukinywa soda kwa wingi ni hatari kwa afya yako. Waandikie kabisa, mtu ajue atakuwa na kitambi, mwisho wake ni shida za magonjwa ya moyo, ni hatari. Kwa hiyo tutoe elimu ya afya kwa jinsi hiyo, mtu anywe hizo sigara wakati anani vitu vyenye sukari sukari, wakati akijua kwamba mwisho wa siku atapata madhara makubwa sana kama hayo ambayo yanaigharimu nchi, kwa sababu hata tusipoandika, mwisho wa siku wagonjwa wanakuwa ni wa serikali, tunazidi kuwatibu. Kwa hiyo gharama bajeti kubwa ya Wizara ya Afya itaenda kutibu magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo bora tuambie.
Madhara yanayotokana na ugonjwa wa shinikizo la damu ni pamoja na mgonjwa kupata kiharusi, kupofoka macho, moyo kutanuka, mishipa ya damu kuziba au kifo. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Faraja Kihongole kwa taarifa hiyo. Wakati huo huo, wakati Tanzania ikiungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku ya shinikizo la juu la damu, bado hali imetajwa kuwa sio nzuri hapa nchini kufuatia mfumo wa maisha unaoiga maisha ya magharibi, ikiwemo ulaji wa vyakula usiofuata mpangilio wa lishe bora pamoja na kutofanya mazoezi. Mwanahabari wetu Beatrice Eric ametuandalia makala fupi kuangazia ugonjwa huo.
Ugonjwa wa shinikizo la juu la damu hutokea wakati nguvu ya msukumo wa damu katika mishipa ya damu kuwa kubwa kuliko kawaida. Ongezeko hilo husababisha moyo kufanya kazi kwa nguvu zaidi ili kusukuma damu katika mishipa iliyobana. Hatari kubwa ya ugonjwa huu imetajwa kuwa hauna dalili maalum, lakini linapodumu kwa muda mrefu bila tiba lina madhara makubwa kiafya kwa kuwa linaharibu viungo vingi vya mwili. Dr. Julius Msukuya ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani katika kliniki ya moyo ya Nela iliyopo Temeke jijini Dar es Salaam. Anasema ugonjwa huu husababishwa na mambo mengi ikiwemo ulaji usiozingatia lishe bora, unywaji wa pombe kupita kiasi pamoja na kutofanya mazoezi.
Shinikizo la juu la damu halina dalili. Kwa hiyo halina dalili kwa sababu lenyewe linaathiri mzunguko wa damu. Kwa hiyo tunajua kwamba damu ipo sehemu yote ya mwili na linapokuja huwa halina dalili maalum.
Dr. Julius anawaondoa hofu wananchi juu ya vipimo ambavyo wakati mwingine huonesha kuwa na tatizo, lakini muda mwingine hauonekani na ugonjwa.
Kwa sababu ya changamoto kadhaa. Mtu mwingine anaweza akifika hospitali pressure inapimwa inakuwa juu, akienda sehemu nyingine pressure inakuwa iko sawa, na wengine akiwa yuko nyumbani pressure iko juu na akipimwa katika mazingira ya hospitali pressure inakuta iko sawa. Kwa hivyo vitu viwili, ya kwanza ile ya pressure kuwa juu hospitali huwa inasababishwa na uoga kwa upande wa wagonjwa ambaye inaitwa white coat hypertension.
Aidha, anasema tatizo la shinikizo la juu la damu linaweza kuepukika endapo watu wataamua kubadilika, lakini anatoa wito kwa wale wote ambao wamegundulika na ugonjwa huo na tayari wameanza kutumia dawa kuwa wataendelea kutumia dawa hizo maisha yao yote ili kupunguza athari zaidi. Je, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanazungumziaje tatizo hili?
Kwenye swala lazima la mazoezi, mimi nafikiri ni Watanzania wengi ambao wanakuwa hawana elimu ya kutosha, lakini pili, Maisha halisi wanayoishi. Unajua kuna vitu vingine unaweza kuvifanya lakini ukakosa uelewa zaidi kutokana na mazingira unayokaa.
Kwangu napenda sana kula mboga za majani, matunda na ndizi na vitu halisi tu, chukuchuku, sio vya mafuta. Lakini wanasema kwamba ni maskini, we huna kitu, umepoteza maisha. Lakini mimi nikifuatilia huko awali, sio kupoteza maisha. Wazee wetu walikuwa wanakula vitu halisi kama mboga za majani, karanga, mafuta ya alizeti, kuna mafuta ya maboga.
Kwa mujibu wa ripoti ya Shirika la Afya Duniani WHO, zaidi ya watu bilioni 1 duniani ikiwemo Tanzania wana matatizo ya shinikizo la juu la moyo, ambapo katika kila akina mama wanne mmoja ana tatizo hili na kila akina baba watano mmoja ana tatizo hili. Beatrice Eric, Channel 10.
Shukrani sana Beatrice Eric.